Kwingineko, maelfu ya Wakenya leo walilazimika kufanya mazoezi ya lazima baada ya kupanda kwa bei ya mafuta kusababisha mgomo katika sekta ya usafiri wa umma. Wengi wao walitembea kwa miguu kuelekea kazini, huku wengine wakitafuta njia mbadala za usafiri. Barabara mbalimbali hapa jijini Nairobi na hata katika miji mingine zilifurika wananchi ambao walilazimika kutembea kilomita kadhaa ili kufika sehemu zao za kazi. Kama anavyoarifu mwanahabari Ian Keitani, wengi wa waliolazimika kutembea masafa marefu wamelalamikia gharama ya juu si tu ya nauli peke yake bali pia ya bidhaa muhimu za matumizi majumbani, huku wengine wakihofia kupoteza ajira zao kutokana na ukosefu wa usafiri wa kuaminika.
Guu moja, guu pili, kutoka mji mmoja hadi mwingine, maelfu ya Wakenya walifurika barabarani katika maeneo mbalimbali nchini kufuatia mgomo wa sekta ya usafiri wa umma. Jijini Nairobi, barabara za Waiyaki Way, Thika Road, Jogoo Road na Ngong Road ambazo kwa kawaida hushuhudia msongamano mkubwa wa magari, leo zilijaa misururu ya watu waliokuwa wakitembea kwa miguu baada ya kukosa usafiri wa umma kufika kazini.
Nimetoka Kangemi kutembea, naenda kazini, bado najitafutia riziki. Hakuna gari yoyote kwa barabara. Gari inasema tunalipishwa shilingi 100 kutoka Kangemi mpaka hapa Westlands. Hiyo ni maisha gani mnatupeleka? Shilingi 30. Saa hizi ni shilingi 100 sasa kutoka Kangemi mpaka huku. Kutrack hiyo mwendo yote kutoka Kangemi hadi huku ni kazi mzito sana. Na umri kama hii yangu naenda kufanya kazi, eh? Nitaweza kweli? Hii ni maisha gani hii?
Kwa kawaida, wengi wa wanaofanya kazi za vibarua ndio huonekana wakitembea kuelekea kazini kila asubuhi. Hata hivyo, leo hata wafanyikazi wa maofisi na watumishi wa ngazi za juu walijikuta wakitembea barabarani kama wengine, wengi wao wakihofia kuchelewa kazini au hata kupoteza ajira zao.
Na nimetoka kwa nyumba around 5. Sasa saa hii fare imepanda, unapata mahali penye ulikuwa hata unaendea na 20 bob, saa hii unalipisha 100. Na wanakuambia kama hutaki ufanye venye unataka.
Mimi nimetoka kwa nyumba 5. Natoka kwa nyumba 6. Sasa sijafika kazini. Sasa nitafuta hata kazi yenyewe basi.
Sijui nitaambiwa nini, maybe nitakuwa nimekuwa replaced juu nimekuwa absent without apology.
Kwenye barabara ya Thika, wengi walibaki katika vituo vya magari wakisubiri usafiri, huku wengine wakilazimika kutafuta njia mbadala ikiwemo kusafiri kwa magari ya mizigo ili kufika kazini. Magari machache ya usafiri wa umma yaliyokuwa yakifanya kazi yalitoza nauli ya juu mno. Waliokuwa wamezoea kulipa shilingi 30 kutoka Thika Road kuelekea Githurai walilazimika kulipa hadi shilingi 200. Barabara katika maeneo mbalimbali nchini zilishuhudia misururu mirefu ya watembea kwa miguu wakikata maili nyingi kuelekea kazini, hali inayoonyesha mateso ya mwananchi wa kawaida anayejitahidi kukabiliana na changamoto hii ya ghafla.
Kwani tulichagua kiongozi, ni kiongozi tu ama ni kiongozi duni? Kama ni uongozi duni si watuambie.
Kama ni hivyo wauze tu hii Kenya, watupatie pesa si tuame, ama watuambie tuame, wafanyie Kenya kenye wanataka.
Hatujui mwenye tutachagua, lakini tunajua mwenye hatutachagua.
Katikati ya msongamano huo, kilio kikuu kimekuwa kupanda kwa gharama ya mafuta, jambo ambalo wananchi wanasema ndiyo chanzo cha mgomo huu na ugumu wa maisha unaozidi kushuhudiwa. Wanasema mfumuko huo wa bei umeathiri kila nyanja ya maisha, kwani hata waliotaka kutumia usafiri mbadala kama pikipiki walikumbana na nauli ya juu.
Mafuta iangaliwe, ishukishwe kwa sababu mafuta iko, si ati mafuta hakuna, mafuta iko, na wache kutupandishia vitu.
Saa hii nikichukua pikipiki kutoka hapa hadi huko wananiitisha pesa more than 1500. Mimi mwenyewe sitengenezi hiyo 1500 per day.
Yatima ni swali moja tu linalobaki. Je, hali hii itaendelea hata kesho? Ian Keitani, runinga ya KTN, Nairobi.